Karibu Cg Online TV. Usisahau kushare, kulike, kucomment na kusubscribe.
Ni mradi wa kihistoria, zaidi ya bajeti nzima ya maji bilioni 600 imewekezwa hapa. Hii ni kazi kubwa na nzuri ya Dr. John Pombe Magufuli, na haya ni mapenzi ya dhati kabisa kwa wananchi wake, na hii ndio azma ya Mheshimiwa Rais ya kumtoa mwanamama ndoo kichwani. Waswahili wanatembea tembea uone, wanasema. Yaani watu wanaotaka kuona maajabu ya Rais Dr. John Pombe Magufuli waje Tabora wajionee. Ni mradi ambao zaidi ya bilioni 600, vijiji takriban 104 vinaenda kupata maji, wananchi zaidi ya milioni 1,200,000 wataenda kupata huduma ya maji. Mahitaji hapa ni lita kama milioni 40, lakini zaidi ya milioni 54 tutaweza kuzalisha. Kwa asilimia zaidi ya 100 wananchi watapata maji, na maji haya yatakapofika Tabora tutayapeleka Kaliua, tukayapeleka mpaka Urambo na ikibidi mpaka Igalula. Yote ni katika kuhakikisha wananchi wanapata maji. Na sisi kama viongozi wa wizara hii ya maji hatutokuwa kikwazo katika kuhakikisha tunafuatilia na tunasimamia. Lakini kwa namna ya kipekee ni wapongeze sana wakandarasi wa mfano. Kiukweli binafsi nimeridhika kwa kazi kubwa na nzuri ambayo mmeifanya, na nimuombe katibu mkuu aangalie katika miradi mingine mnavyoweza kushirikiana na sisi katika kuhakikisha tunatatua. Lakini pamoja na kazi nzuri ambayo imefanyika, lakini lipo eneo la Uyui kidogo pale kunahitajika nguvu. Kwa hiyo kikubwa tulichoagiza na Injinia Murumba atakuja, kutafanyika kikao cha haraka ili kuongeza nguvu eneo la Uyui kuhakikisha yale matenki matatu yanakamilika. Lakini haya matenki makubwa yote yamejengwa katika kiwango bora na maji muda si mrefu yataingia hapa Tabora. Yote sasa hivi wapo katika hatua za mwisho wa kufanya hydro test, kuangalia umara wa mabomba ili watakaporuhusu maji yaje na wananchi waweze kupata huduma ya maji. Kikubwa ninachotaka kuwasisitiza wananchi wa Tabora, huu ni mradi mkubwa, ni mradi wa pesa nyingi sana, lazima wakubali kuulinda na kutunza kama mboni ya jicho. Na sisi kama viongozi wa wizara pia tumepata fedha zaidi ya dola milioni 500, na katika miji ambayo pia itaweza kunufaika ni mojawapo pia katika mkoa wa Tabora. Tutapeleka mradi huko Kaliua pamoja na Urambo, yote katika kuhakikisha tunatatua matatizo ya maji.
Sisi tunamsupport Mheshimiwa Rais. Mimi nilifanya mikutano yangu karibu minne hapa Mheshimiwa Naibu Waziri, na katika ile mikutano minne nimekuwa nikizungumza kwamba sisi wale wabunge ambao tunasema Mheshimiwa Rais aendelee na kipindi kingine hata baada ya miaka ile ya kikatiba, mimi ni mmoja wapo, kwa sababu mmoja wapo ni kama hii unayoiona. Kuna miradi mingi ameianzisha ambayo tungependa aimalizie. Tuna steel gauge, tuna standard gauge. Toka mkoloni leo ndo inajengwa reli tena ya kisasa. Kwa hiyo mimi ni mmoja wa waumini ambao najiuliza sasa kija kiongozi mwingine atamaliza hili. Kwa hiyo nakushukuru sana Mheshimiwa Waziri. Narudia tena kusema mimi kama mwakilishi wa hapa Tabora Manispaa, mmetutengenezea siasa nzuri sana. Wananchi wenyewe wanaona kwa macho yao. Kama unavyoona sio tu Tabora Manispaa, sasa hivi imepachikwa jina Toronto. Changamoto zingine pia nashukuru kuhusu wale vibarua ambao umeweza kuwasemea pale, kwa sababu kwa kweli wale vibarua ambao wamekuwa hawalipwi yale madai yao, wale ambao wanakuwa subcontracted, kwa kweli imekuwa ni kero. Lakini leo umeona kwanza watu wamesikia tu unakuja, tunasikia jana wamelipwa.
Mradi huu ambao umetekelezwa wa maji ya Ziwa Victoria ni mradi ambao upo kwenye ahadi yetu ya ilani ya uchaguzi. Amefanya vizuri kupitia wizara yenu, mmetutendea haki sana, Mungu akubariki sana. Lakini pia tufikishie salamu kwa Mheshimiwa Rais. Kazi nzuri zinazofanywa katika nchi yetu hii zimetujengea heshima kubwa sana Chama cha Mapinduzi, na kwa uchaguzi huu tunaoelekea naamini kabisa tutafanya vizuri kwa jitihada zenu.
Huu ni mradi mkubwa toka Tabora na mikoa mingine jirani imeanzishwa. Ni mradi wa shilingi bilioni 600 kutoka kule Mwanza kuvuta maji kuleta Tabora. Tunaweza kuona kwamba Tabora mwanzoni tulikuwa tuna sita sita katika swala zima la uwekezaji. Na kwa sababu huu mradi mkubwa wa maji ambao unafanyika hapa katika manispaa ya Tabora, sasa tunajiandaa kwa ajili ya Tanzania ya viwanda, Tabora ya viwanda. Tumetenga eneo kwa ajili ya kuweza kupima, kwa ajili ya kuweza kuattract, kuweza kuwavutia watu ambao watakuja kujenga viwanda. Niwaombe wa Tanzania waendelee kumuunga mkono Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa kazi kubwa ambayo anaifanya. Ni kazi ambayo haikuwahi kufanyika, lakini hii Mheshimiwa Rais anaifanya. Kipekee kabisa ni kwamba pia Mheshimiwa Naibu Waziri ufikisha salamu kwa Mheshimiwa Waziri kwamba sisi tuko pamoja naye. Lakini pia ni waombe wakandarasi wahakikishe kwamba ambao wanajenga wako kwenye mradi huu, wahakikishe kwamba wanazingatia sheria za kazi, wahakikishe kwamba wafanyakazi ambao wako kwenye huo mradi wanalipwa stahiki zao kwa mujibu wa sheria za nchi.
Ni kwa niaba ya bodi Mamlaka ya Maji Safi na Usafi wa Mazingira Tabora, tuko katika kipindi cha mpito. Tulipokuwa tunazunguka tangu asubuhi tumeona changamoto mbalimbali, na mimi kwa niaba ya bodi, kwa niaba ya mamlaka tutashughulikia baadhi ya maelekezo ambayo umeyatoa ili changamoto hizo zisiweze kujirudia kila wakati.